Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Tukiendelea na darasa zetu za fiqhi, kitabu cha Safinatun Naja, ikiwa leo tuko katika faslu ya mwisho na ikiwa tunamaliza kitabu kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeweza kuanza mwanzo mpaka tumefikia leo darasa ya mwisho. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie baada ya kitabu hichi tuweze kuanzisha kitabu kingine tutakachokuanzisha na tuweze kumaliza kama tulivyomaliza hichi. Mwenye kitabu atufungia na faslu ya mwisho akisema, faslun, hiki ni kigawanyo, alladhi, mambo ambayo kwamba la yuftiru, hayafunguzi saumu, saumu yako haitaharibika, mimma yasilu ila aljawfi, kutokana na mambo ambayo kwamba atafika katika mvungo, yani katika tumbo au katika kitwa. Sab'atu afradin, ni mambo sampuli saba. Haya mambo sampuli saba yakipatikana, saumu yako haitaharibika. Nao ya kwanza, ma yasilu ila aljawfi binisyanin au jahlin au ikrahin, ni yale ambayo kwamba yatafika katika tumbo au kuingia katika kitwa. Sababu aljawf ni mvungu, na hapa inakusudiwa mvungu ni tumbo, au kufika katika kitwa, vitu ambavyo vitapita katika tundu ambazo kwamba za kawaida maarufu, tundu saba: tundu za masikio, tundu za pua na tundu za mdomo na tundu ya tupa mbele na nyuma. Vitu kama hivi kipitisha kitu kiingia ndani, somo unabatilika, isipokuwa vitu kama hivi. Ya kwanza ni pale itakapokufika kitu binisiani, kwa kusahau, umesahau ukala, umesahau ukanwa maji, saumu yako iko pale pale. Au jahlin, au kutojua, ukaona sikupiga tamaa moja tu yaharibu saumu. Na aljahl ni kwa watu wawili, mtu ambaye kwamba amesilimu karibu, ama mtu ambaye kwamba amekaa badia muda mrefu, hakupata kuwapa, hakukutana na watu wenye elimu, hakupata kusoma mpaka alipokuja mjini ndio akaona wale watu hufunga yeye, naye akafunga. Yeye Muislamu pengine tangu kwa anafunga, lakini hajui mubtilati saum. Wakati atakapokuja mjini anapewa udhuru kwamba huyu mtu hajui kiasi cha kuweza kusoma na kujua. Kwa hiyo ndio jahili ambayo kwamba imekusudiwa hapa, si mtu ni Muislamu kisha hajui kama hili ni haramu. Ni mtu ambaye Muislamu karibu ama ameishi mahala mbali na elimu. Au ikrahin, au ukatendeshwa nguvu, ukalazimishwa kula. Kwa bajayani riqi, na kwa kupitwa na mate, mimma baina al-asnani, kupitisha mate vile vile katika meno, kama ni chakula kile kilobaki katika meno. Waqad ajaza an majihi, na ameshindwa kutema, ikapita kitu kama ni chakula, ni mboga, ni nyama, ametoa, bahati mbaya ikakupita na umeshindwa, sio kusudi, itakuwa hapo imeruhusiwa na saumu yako haikubatilika. Liudhrihi, kwa udhuru wake. Wama wasala ila aljawfi, na ambapo kwamba imefika katika tumbo au kitwa, yani imefika katika mvungu. Wa kana ghubara tariqin, na ikawa ni vumbi la ndiani, watembea umeruka vumbi, yani leo vumbi likakupita mpaka likakupaliza, sawa, umeona limepita, lakini limepita pasina irada yako, lakini ukalifungulia mdomo haswa kulikinga lile vumbi, itakuwa imebatilisha, sababu pale umekusudia, lakini lenyewe tu vumbi limekuja bahati mbaya, itakuwa saumu yako iko pale pale. Wama wasala ilayhi, na ilofika katika aljawf. Wa kana gharbalata daqiqin, ni vumbi la unga, au dhubaban, ama nzi, tairan, mwenye kuruka, nzi ameruka bahati mbaya akakuingia, ama akatoa pepeta unga, ama afanya nini, kile kitu kikakuingia kwa bahati mbaya, saumu yako iko pale pale. Na akasema kwenye kitabu wa nahwu dhalika, na mfano huo, kitu ambacho kwamba kimepita pasina khiari yako, ni nzi, ni mbu, ni chochote kimepita pasina kukusudia, somo kama ile itakuwa iko pale pale. Na mpaka hapo kwenye kitabu atuambie wallahu a'lamu bisawab, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anajua kwa usawa kwa yote ambayo kwamba tumeeleza. Kama kuna kasoro, kuna mahali tafsiri vibaya, ni upungufu wa kiwanadamu na upungufu wa elimu, inshallah utaweza kuturekebisha, na ikiwa ni sawa ni utuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kutupa taufiki tuweze kurekodi kitabu chengine ambapo kwamba tutafikiwa inshallah, iwe ni faida kwa wenye kusikiliza na sisi wenye kueleza, iwe ni sadaqatun jaria ambayo kwamba itatufikia sisi na wale ambao kwamba watasambaza. Wassalamu alaikum wal afwa minkum wa sallallahu awqatakum wa ila liqa.